Kuna taarifa mbili ambazo nianze kukupa kwa kupa muktasari tu. Taarifa ya kwanza ni juu ya wachezaji ambao hawajaingia kambini mpaka hivi sasa. Taarifa ya pili ni juu ya Jean Charles Ahoua ambaye huyu bwana anatajwa kama ni mrithi wa Clatous Chota Chama ambaye ni miongoni mwa wachezaji bora kuwahi kupita ndani ya kikosi cha Simba ambaye ametimkia Young Africans. Kwa nini tunamtazama Jean Charles Ahoua? Kwanza kuna vitu viwili. Aliwahi zungumza mwalimu mkuu wa mafanikio wa kikosi cha Manchester United kwa zamani hapo, Sir Alex Ferguson, kwamba unapofanya ulinganifu ni lazima utazame vitu viwili. Kwanza muda, pili nyakati. Kama watu wanalingana muda na wakati, ni rahisi sana kufanya ulinganifu ama kuhusianisha mambo. Jean Charles Ahoua anatajwa kama ndiye mrithi wa Clatous Chota Chama. Je, tumlinganishe yeye na Clatous Chota Chama? Ndio swali la msingi hapo. Ama je, anaweza kavaa viatu vya Clatous Chota Chama? Pia ni swali la msingi. Mimi binafsi nadhani anafaa kulinganisha. Kwa nini? Ni mchezaji wa kimataifa wa Ivory Coast. Clatous Chota Chama ni mchezaji wa kimataifa wa Zambia. Ni mchezaji ambaye kwa hivi sasa ana umri wa miaka 22. Clatous Chota Chama ana umri wa miaka 33. Huu ni utofauti kabisa, kwa sababu ni utofauti wa karibia miaka 11. Yaani wamepishana miaka 11. Chama na 33, Ahoua ana miaka 22. Ukitoa unapata 11. Lakini pia ni MVP wa Ivory Coast. Lakini pia Clatous Chota Chama aliwahi kuwa MVP wa ligi kuu soka Tanzania bara. Naizungumza NBC Premier League. Aliwahi kuwa MVP Clatous Chota Chama. Niko na maana most valuable player, yani kwa Kiswahili ni mchezaji bora wa ligi. Chama aliwahi kuwa, na huyu Ahoua aliwahi kuwa mchezaji bora wa ligi ya Ivory Coast. Tutafanya ulinganifu. Charles Ahoua katika ubora wake wote kwenye data sasa. Charles Ahoua ambaye kwa hivi sasa ndiye kiungo wa Simba mpya, ubora wake wote, performance bora ama ubora mkubwa ambao ameuonyesha katika ligi kuu ya pale Ivory Coast ni kufunga magoli 14 na kuhusika katika pasi za mwisho 9. Ukijumlisha alihusika katika magoli 23 ya kikosi cha Stella Club ya pale Ivory Coast. Clatous Chota Chama katika ubora wake wote ambao amewahi pita katika kikosi cha Simba, ikiwa na maana toka msimu wa kwanza ameingia Simba msimu wa 2018 mpaka hii leo, ubora wake wote katika msimu ambao alikuwa bora kweli kweli ni msimu 2019-20. Alihusika katika magoli 25 ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Alipiga pasi za mwisho zipatazo 15 na alifunga magoli 9. Yaani ukijumlisha unapata 24. Lakini utofauti wa Jean Charles Ahoua kwenye ubora wake, yeye ni alikuwa ni muhimili wa Stella. Nilikuwa na maana kikosi cha Stella Club ya huko Ivory Coast. Yaani yeye ndo alikuwa ndo anategemewa. Akikosekana kwenye huo mchezo, basi Stella siku hiyo kunakuwa ni kuna shughuli katika upande wao. Nilikuwa na maana hiyo timu ya Stella Club ya huko Ivory Coast katika huo msimu ilifunga magoli 41 tu. Lakini yeye Jean Charles Ahoua alihusika katika magoli 21. Yaani hapa sasa unaweza kugundua alikuwa na umuhimu gani katika timu. Ukichukua nafasi ambazo alizitengeneza na magoli aliyofunga, yanaweza kukaribiana nusu ya magoli ambayo timu ilihusika kufunga. Nilikuwa na maana ni alikuwa ni muhimili kweli kweli ndani ya kikosi cha Stella Club ya hapo Ivory Coast. Lakini Clatous Chota Chama katika msimu wake ambao ulikuwa bora, yeye bwana alihusika katika magoli 20 na ngapi tumezungumza? 23. Yaani magoli 14, magoli 9, assist 15, magoli 24 ambayo alihusika katika msimu bora wa Clatous Chota Chama. Kwa nini anahusianisha Jean Ahoua na Clatous Chota Chama? Jean Charles Ahoua bwana anaweza kucheza nafasi zaidi ya moja uwanjani. Anaweza akacheza kama kiungo wa kati, nikiwa na maana kama namba 10 ya timu, yani ile roho ya timu anaweza kaishika pale kwa striker mbele, nyuma yake akawepo yeye. Lakini pia ana uwezo wa kucheza nafasi ya mshambuliaji wa pembeni pamoja na nafasi ya mshambuliaji, yani kulia na kushoto. Yani mshambuliaji wa kulia na mshambuliaji wa kushoto. Hizi zote anaweza akacheza. Pengine inaweza isilingane katika ubora, lakini Jean Charles Ahoua anaweza akacheza katika hayo maeneo mawili. Mimi binafsi niliwahi kutana na Jean Charles Ahoua pale katika ukumbi wa mikutano mmoja hapa mjini, nikiwa na maana hapa Dar es Salaam. Tulipiga story fupi sana Lakini miongoni mwa kitu ambacho alikuwa anazungumza ni kwamba anaahidi kufanya kitu chema kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Na kuhakikishia ni mchezaji ambaye hawezi kuongea Kiingereza ipasavyo, hawezi kuongea Kiswahili. Alikuwa anaongea Kifaransa. Yaani ana uwezo wa kuongea Kifaransa kwa 100%. Tunajua watu nchi nyingi za hivi karibuni, wachezaji wengi wa nchi za Congo, Ivory Coast, lugha ambayo mama kwao wanaweza sana kuzungumza Kifaransa pengine kuliko hata Kiingereza. Alikuwa anazungumza Kifaransa. Miongoni mwa maneno ambayo nilijaribu kuyadaka ni kwamba anatamani kufanya kitu bora ndani ya kikosi cha Simba. Anajua kwamba ni klabu kubwa, lakini pia anajua kwamba ni klabu ambayo imeweka historia kubwa katika ukanda wa Afrika. Sasa bwana, tuenda kumchambua sasa. Anaweza kucheza kama winga wa kulia, anaweza kucheza kama winga wa kushoto. The same kwa Clatous Chota Chama. Akiwepo ndani ya Simba alituonyesha hicho. Anaweza kucheza kwa 100% kwenye ubora mkubwa mno kwenye eneo la namba 10 ya timu. Yaani ile roho ya timu akaishika yeye na akaonyesha uwezo mkubwa. The same kwa Charles Ahoua. Mimi nauona utofauti hapa. Chama ni mchezaji wa maamuzi. Sina hakika kama Jean Charles Ahoua anaweza akavaa hicho kiatu na kurudisha nyuma. Chama alituonyesha hicho katika misimu iliyopita, hata misimu ya mwisho ndani ya Simba. Mechi dhidi ya Nkana Red Devils, goli la maamuzi dakika 86, wakati ambapo Simba anaitafuta tiketi ya kwenda hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Clatous Chota Chama bao lake ndio lienda kuamua mchezo ule. Baada ya aggregate kuwa ngumu kwa Simba, dakika za jioni Chama aliwanyanyua mashabiki wa Simba. Huo ni mchezo ambao mashabiki wa soka Tanzania wanaokumbuka sana. Mechi ya AS Vita dhidi ya Simba Sports Club ilikuwepo ni saa 1 kamili, mechi ilianza na ikamalizika saa 3 dakika za jioni mno. Pasi ya John Raphael Bocco anaigonga ndani, analuka kiunzi Aluna Kizima na Niyonzima, Chama anaikwamisha kwenye wavu wa kushoto wa AS Vita. Miongoni mwa mechi bora sana ambazo Chama ndizo ambazo alichukua umaarufu. Alifanya maamuzi yeye binafsi kwenye huo mchezo kuhakikisha Simba pia inaenda katika hatua ya makundi. Nkana ilikuwa ni kutoka katika hatua ya mtoano, lakini ile mechi ya AS Vita aliipeleka Simba katika hatua ya makundi, wakati ambao Simba ilikuwa inaamini kwamba haiwezekani ama ni ngumu. Ndio huo wakati Mwamba Clatous Chota Chama alionyesha ushujaa wake. Lakini pia nakukumbusha mechi ya Power Dynamo msimu uliopita kwa Simba Sports Club, ambako kule Zambia Simba Sports Club wakitoka 2-2 dhidi ya Power Dynamo, alikuwepo ni Mwamba Clatous Chota Chama ambaye alihusika katika magoli yote mawili. Lakini miongoni mwa performance bora za Chama, mechi dhidi ya Platinum ya Zimbabwe, Chama alionyesha ubora wake katika ile mechi. Kwa sasa ana miaka 33, naamini pia ana nafasi kwa wananchi kuwaonyeshia ubora zaidi ambao aliwaonyeshia Simba Sports Club katika misimu yake. Huyo ni Chama ambako Jean Charles Ahoua anabaki hapo na kiulizo. Yaani wale ambao wanafanya ulinganifu, kwa sababu kwa hivi sasa binafsi yangu hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akamchambua kiundani zaidi Jean Charles Ahoua kutokana na access ya kutazama ligi ya Ivory Coast. Ambaye atakuwa anachambua ni juu juu tu kutokana na historia. Lakini tumemtazama Mwamba Clatous Chota Chama katika misimu mitano plus ndani ya kikosi cha Simba, lakini kwa hivi sasa akiwepo Young Africans. Tunazungumza ambacho tunakijua shekhe. Kwa huyo ni Chama ambaye tunazungumza kwenye kuamua mechi. Ni miongoni mwa wachezaji ambao kama unajenga hoja yako, kama unataka umpe asilimia nyingi Mwamba Clatous Chota Chama, basi usiache kutaja kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kaamua mechi. Lakini pia cha utofauti ambacho kiungo huyu mpya wa Simba anatakiwa kujifunza kwa Chama ni kwamba Chama bwana ana kariba ya uongozi. Hajawahi kuwa kapteni Simba, lakini pia ndani ya kikosi cha Zambia, nikiwa na maana timu ya taifa ya Zambia, ni miongoni mwa manahodha watatu. Nikiwa na maana ukimwacha nahodha mkuu, nahodha namba 2, namba 3 ni Clatous Chota Chama. Hichi cheo bwana hakijagi tu. Kuna sababu za msingi ambazo unatakiwa uzitoe ukiwa kama mwalimu ama kiongozi unavompa kitambaa cha unahodha mchezaji. Aliwahi zungumza, nakupa nukushi za watu ambao walifanya vizuri kwenye mpira wa miguu duniani. Aliyewahi kuwa mwalimu wa kikosi cha Real Madrid, lakini pia mchezaji bora wa kikosi cha timu ya taifa ya Ufaransa Zinedine Zidane, kwamba ili uwe kapteni watakiwa uwe na vitu viwili. Kwanza, Historia nzuri ya nidhamu, lakini pia pili, unatakiwa uwe na performance nzuri. Ukikosa kimoja katika hivyo, basi jaribu uwe nacho kimoja wapo. Yaani ukikosa, usikose vyote, jaribu basi kuwa na kimoja katika hivyo ama vyote kwa pamoja. Chama anaweza asiwe na nidhamu bora sana, lakini pia ni mfano wa kuigwa uwanjani kwa wachezaji wengine kutokana na kile ambacho anakitoa akiwepo uwanjani. Yaani ni rahisi sana kumwelekeza kiungo kwamba cheza kama anavyocheza Chama, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza vizuri sana uwanjani. Kwa Jean Charles Ahoua ana nafasi hiyo ya kutuonyesha pia katika ubora wake, kama anaweza kuwa nahodha wa kikosi ama ana uwezo kuwa mchezaji kiongozi kwa wenzake. Chama ana uwezo huo, ana hiyo kalba aliyokopo anayo katika timu ya taifa ya Zambia, lakini pia aliwahi kuwa nayo katika kikosi cha timu ya taifa ya Lusaka Dynamo ya pale Zambia. Huyo ni mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama. Unaweza kumuita vyovyote vile, lakini pia anakukumbusha tena, ili tuwe pamoja, jukumu lako ni ku comment, kusubscribe, kushare hiki ambacho unakipata hapa Wananchi TV.